Millard Ayo ametupiga na kitu kizito kichwani, na mbaya zaidi watu wameshindwa kabisa kukubali haya ambayo yamedhihirika sasa hivi na kulibeba lile lile la mara ya kwanza kwamba Millard Ayo sisi tunachokijua ni ameoa. Sasa mnavyotuletea habari nyingine sasa hivi tunakuwa hatuwaelewi kabisa. Anyway, unakumbuka mwaka jana kulikuwa na story nyingi sana kumhusu Millard Ayo. Of course sio nyingi, lakini tu zilitrendi kwa sababu alionekana Millard Ayo amevaa nguo za amevaa mavazi ya harusi na akiwa na mke wake pia ameweka vazi la harusi ya Amani Shela. Watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi Millard Ayo kweli ameamua kufanya mambo haya kimya kimya, na kwa nini afanye kimya kimya wakati angelitangaza angepata watu wengi sana. Unafahamu Millard Ayo ni mtu wa watu, lakini pia ni so famous, yani ni mtu fulani ambaye anafahamika sana sana. Na hilo swala la kuoa ama jambo la harusi ama jambo la kheri kama ile kwa mtu ambaye anafahamika kama Millard Ayo, kila mmoja huwa analisubiri. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaulizwa zaidi ama watu walishindwa kukielewa ni kwamba walikuwa wanamuona Millard yuko na ukaribu na yule mtangazaji mwenzake Mina Ali. Watu sasa baada ya kuona vile wakaanza kumwakia Mina Ali, wengine kumpa pole, wengine kumcheka, kumdhihaki na mambo mengine kama hayo. Sasa kumbe lile jambo halikuwa la kweli, yani ile bana haikuwa ndoa kweli. Kumbe lilikuwa ni tangazo la Asas. Millard Ayo jamani amekuwa anafanya pale, yani ile ni clip ama ni shooting ya tangazo. Ndio maana siku ile nilivyozungumza nikasema hapa unaweza kukawa na mawili, aidha ni kweli ama tu kuna tangazo ambalo linakuja, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi pia hata Elizabeth Michael alifanya ile tangazo la ndoa la harusi, anaolewa na Joti. Watu wakasema he jamani, Elizabeth Michael kweli ndio umeolewa hivi hivi kimya kimya, lakini baadaye tukaja kuona kumbe ni tangazo bana. Kwa hiyo hata hili pia ni tangazo Millard Ayo, lakini watu wameshindwa kuamini, wamegoma kabisa kuamini. Sasa mimi hapa nashindwa kuelewa. Unajua kipindi kile ambazo hizi stories zilikuwa zinasikika sana kwamba Millard Ayo amechukua jiko, kuna watu ambao walikuwa hawaamini na kusema hapana, Millard hawezi akafanya hivyo kwa sababu yupo kwenye mahusiano na Mina Ali. Huku sasa watu wengi sana wakawa waamini, wakalibeba lile hatuamini, hatuamini, haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. La leo sasa limetokea kwamba imefahamika kwamba ile si ndoa bali ni tangazo. Watu wanakuambia hapana, sisi tunaamini kwamba ile ndio ilikuwa ndoa. Katika kipindi kile watu waligoma kuamini kwamba ni ndoa kweli. Sasa hivi watu ndio wajifanya, sisi tunachojua ni kile kile kwamba Millard alimuoa yule binti, walimpatia hadi jina kwamba anaitwa nani sijui nimesahau, na ni Mpare. Unaona? Wengine wakasema tunamjua huyu binti ni kweli ameolewa. Yani maneno yalikuwa ni mengi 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 sana. Lakini cha kushangaza kipindi kile, huku ndoa, huku wafanyakazi wengine wanaendelea kufanya kazi huko, huku yani yalikuwa hivyo. Sasa kama ndoa ya bosi mkubwa ama mtu mkubwa kama huyo, kwa nini mambo mengine yaendelee? Unafahamu inakuwa ni siku kubwa, hata tungeweza kuona hayo matangazo kwa Millard hapo, na mimi vingeweza kurushwa live kupitia Millard na issue nyingine kama hizo. Millard ni mtu wa watu jamani, kama nilivyosema awali. Kwa hiyo isingeweza kutokea hivyo. Sema ndio hivyo likapita, na most of them mama watu wengi sana waliweza kuamini, kuna baadhi ambao hawakuweza kuamini. Hili limetokea bana, imepostiwa hivyo kwamba Millard ile kitu haikuwa serious bali ni tangazo, ilikuwa imetengenezwa tangazo fulani hivi kwamba ni lazima script ilikuwa inawataka awepo mke na mume, kwamba Millard aweze kuwa kama mtu fulani hivi ana act kama kuigiza, you know, yani kwamba ana act kama yeye ni bwana harusi, yani kama ni ndoa fulani hivi, lakini wanatangaza ile Asas Yogurt na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye comment huku watu wengi sana wanasema hapana, hili jambo si la kweli, yani hii sio tangazo, sema tu Millard ameamua kutuchezea mchezo fulani hivi kwamba yani tusiamini kama ile ni nini, ni ndoa kweli, yani kwamba tuamini kwa tujue kwamba ni tangazo wala Millard hajaoa. Kwa ni kama tu anataka kutuchezea kama mchezo fulani hivi, yani ni kama kakiki fulani hivi kwamba hilo tangazo mmeamua tu kulileta kuchukua vipande vya kwenye harusi pale, ila hakuna hata kinachoendelea. Sisi tunachojua ni kwamba ile ndoa na ni kweli imeshapita. Kwa mkituambia hizi habari sisi hatuwaelewi kabisa. Kwa hiyo katika hili watu ndo hawaliamini kama ni kweli, wanaamini kwamba hizi ni kiki tu, ameamua kutuzunguka ili tusiamini.
Kama kweli Millard amefanya nini, ameoa. Huyu hapa amecomment akasema tangazo hadi wakatoe mialiko we, hadi ndugu zake wakahudhuria wewe. Yani wanasema tangazo gani hadi watu wametoa mialiko kabisa, ndugu zake wamehudhuria na mambo mengine kama haya. Huyu anasema da, kichwa cha habari. Anyway, huyu mwingine si tunajua ilikuwa ndoa, wasituchanganye. Unaona? Huyu amegoma kabisa, nakwambia sisi tunachojua ni kwamba ile ilikuwa ni ndoa. Mnapotuletea habari za matangazo msitaki kutuzingua hapa ama kutuchanganya. Huyu anasema awe ndoa ishapita, sema hilo tangazo limetaka kuenda na kiki tu, alafu tangazo lenyewe la ovyo. Huyu anasema endeleeni kusikitika tu watu. Anyway. Huyu mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba Juma Lokole ataweka wapi sura yake, maana alikuja na ukurasa wa gazeti la Nipashe na viti juu. Huyu anasema wewe naye jiongeze, tangazo la maziwa ndo mpaka usiku. Huyu anasema au aliamua kuchenji gia baada ya picha za harusi kuvuja. Ehe, ona, watu wanakuambia hao wanaelekea wana jambo lao. Baada ya kuona hivyo kwamba zimevuja hizo, akaamua ngoja twende basi na tuseme kwamba ile ilikuwa ni tangazo, wala hakuna kitu cha kweli, huenda kuna jambo ambalo wanalificha. Huyu akaja akacomment akasema waliamua kuchenji gia baada ya picha kuvuja za harusi. Huyu akasema we kaka, kajua kutuweka utupu huyu. Mwingine akacomment akasema yani mpaka tufike mbinguni tutakuwa tumechoka kama tusipopewa glucose. Huyu anasema mbona Mange alisema ni ndoa akatuonyesha na ukumbi. Haya sasa, hata huo ukumbi ina maana ilikuwa ni tangazo. Hapa sasa ndio vichwa vinaanza kuuma. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, ni ndoa kweli ilikuwa? Sema tu kwa kuwa mambo yashavuja, Millard akasema hapa ngoja tufanye kitu fulani hivi. Yaani tufanye jambo fulani hivi ili kuweza kuzimisha haya mambo, watu wasiende na fikra zile za kwamba mimi nimeoa kweli. Kwa sababu labda hakupenda vile iwe open kama vile na issue nyingine kama hiyo. Ukija huku kuna huyu mwingine amecomment akasema huyo dada ni jirani yangu, mbona ana mimba ya Millard? Jamani. Huyu mwingine akaja akacomment akasema Tanzania tutauana na pressure. Kwa hiyo na Millard akakaa kimya kama hayupo Bongo vile. Huyu anasema kwanza tangazo halituvutii. Huyu anasema ndoa ila walifanya na tangazo umo umo pale muda wa kupiga picha. Nakwambia ilikuwa ni ndoa. Sema tu ule muda wa kupiga picha ukaamua kuingizia na tangazo, ila ni serious kabisa, ilikuwa ni ndoa kule Arusha. Na ni tangazo gani sasa watu mfanye Arusha? Kwani Dar es Salaam hakuna location za kufanya tangazo jamani? Imekuwaje mpaka muende mkalifanyie huko kabisa huko? Kwa hiyo watu wanaamini kwamba hiyo ni ndoa, na kama ni kuna kipande ka tangazo basi kaliplaniwa kufanyika siku hiyo hiyo, kwamba ule muda wa picha pale, kwa sababu unaona hilo tangazo limefanywa na maids hao, kama kaka wamevaa suti sare sare, kwa bila shaka ndo walikuwa ma maids, wakaplani kwamba hapa tufanye kitu fulani. Tufanye kitu fulani. Kwa hiyo mara tu baada ya kuona mambo yamevuja vuja huku, akaamua sasa kile kipande cha tangazo ndo wakiweke, ili mradi watu wasijue kama ni kweli hiyo ni tangazo, I mean kama ni kweli ni ndoa, bali wajue kwamba ni tangazo. Huyu anasema bora hata liwe tangazo tu, siamoe Mina Ali tu. Mwingine alicomment akasema ila Tanzania anyway. Huyu anasema kwamba tumepigwa. Anasema mbona kama ni harusi kabisa au imekuwaje tena tangazo? Huyu anasema kama sio ndoa basi mwaka huu afunge ndoa. Huyu anasema Millard usituvuruge, Ndugai ametuvuruga na wewe unatuchanganya. Tunachojua ni ndoa sisi. Habari za tangazo la Asas unalijua wewe mwenyewe. Huyu akacomment akasema mbona hii nchi mnataka kutupanda kichwani, lakini haya endeleeni, wakati Tanzania ni nchi ya amani. Maziwa yanatokea wapi sasa? Huyu anasema waongo, anasema tumepiga. Huyu hapa anasema wamepitishia humo tangazo, sisi tunajua ndoa ilifungwa ukumbini. Huyu anasema hivi alituchukuliaje Millard lakini. Huyu anasema sio kweli, wanawapotezea maboya. Mwingine akasema yani mpaka hapo kashajua ni mwanamke gani anatakiwa kumleta mbele ya wanadamu siku akioa, maana sio kwa kukosolewa siku ile, yani kukosolewa kule ile siku. Anamaanisha kwamba Millard hata kama hilo ni tangazo basi ameshajua kwamba waja si watu wa mchezo mchezo, ajipange kabisa kutuletea chombo ama kuwaletea chombo ambacho hakitakosolewa, kwa sababu ile mdada kwa kweli watu waliamua kumnyumbulisha, naweza nikasema hivyo, yani walimchambua, walimkosoa mpaka basi.
Lakini kama unavyofahamu kwamba binadamu hawanaga jema, hata mlete mrembo kiasi gani ni lazima tu atakosolewa. Kwa hiyo huyu anasema kwa hapo mpaka hapo tayari kashajua, hata kama kwa habari ya kuoa atajua namna ya kufanya yeye mwenyewe ajiongeze. Huyu anasema ila dada kajijua nafasi yake, watizii hawakupoa. Huyu anasema Millard Ayo anakuwa akichezea akili za watu sana. We tumekula harusi mwenzenu, je tutakuwa tuna anyway. Huyu anasema hata mimi sijaoa, ni tangazo la ndoa tu. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu anasema ilikuwa ni ndoa, tangazo walichomekea tu, ndo maana biharusi wamemficha. Huyu anasema sasa si wameniangusha, tangazo gani hilo? Afisa husika wamezingua, yani tangazo cheap sana, alafu wanatumia tu maziwa tu ka. Lakini akasema leo anyway, leo nimeamini ule usemi wa Mswahili mpe picha, ndo maana Mina Ali akatuchora tu akaona hizi ng'ombe zinaongea nini. Hapa anasema ndoa ndio maana Mina alikuwa anawacheka tu waliokuwa wakimpa pole. Kwa hiyo ndo hivyo bana, hapa inaonekana kwamba hili ni tangazo la maziwa wala haikuwa ndoa kweli kama ambavyo watu walikuwa wanahisi kwamba iko hivyo. Lakini wengine wanakwambia kwamba sisi hatuliamini hilo, hawa ni kama tu wanajaribu kutuaminisha hivyo, lakini sisi tunachojua kwamba ile ni ndoa, na kama ni tangazo basi lilifanya ule muda wa picha wa mafoto kwa kaamua kuingizia hiko kitu, na sasa hivi ameamua kukiposti limradi tu watu watoe zile fikra kwamba Millard alioa kweli. Na drop comment yako kwamba na wewe unaamini vile vile kwamba Millard alioa kweli ama unaamini kwamba lilikuwa ni tangazo. Utadrop hapo kwenye comment, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.